Feri ya watu wa hapa Homa Bay, feri ambayo itasafirisha wananchi, itasafirisha magari na itahakikisha ya kwamba transport katika Lake Victoria itakuwa kama inashinda ile ya kule Mombasa. Homa Bay hoye! Wenyewe ya Gor Mahia Ring Road, na nimemwambia Mbadi na huyu Davis Chirchir, ile Lake Victoria Ring Road kilomita 500 kutoka kule Busia kupitia Siaya kupitia Kisumu kuja hapa Homa Bay kwenda mpaka ifike kule Migori. Hiyo barabara ya Lake Victoria Ring Road tunaanzisha mwaka huu. Tumeweka pesa, tumeweka mpango na watu ya World Bank, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba wakati barabara zinajengwa Kenya, barabara inajengwa sehemu hii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Airport yenu hapa Homa Bay, sasa tunapanua hiyo airport, tumeongeza runway, tunajenga apron, sasa tumeweka pesa ya terminal building, ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Muliniambia wakati nilikuja hapa Homa Bay, wakati tulikuwa hapa mambo ya sherehe ya Madaraka, mkaniambia Homa Bay bado iko giza sehemu nyingi, stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia waziri wangu Opiyo Wandayi, nimeambia nani? Opiyo Wandayi, tumewapatia 2 point, ndio huyo Opiyo Wandayi, eh? Nimeambia huyo Opiyo Wandayi tumewapatia 2.4 billion watu wa Homa Bay, tuunganishe manyumba ya wananchi 26,000. Wewe bwana Opiyo Wandayi, ujue hawa watu wa Homa Bay wamebaguliwa siku mingi. Wewe Opiyo Wandayi, tigiwiyi tigiwiyi, ama namna gani bwana? Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Hii barabara tutengeneze, tuunganishe stima, tutengeneze airport, tuweke fish landing site, tuweke maendeleo Homa Bay. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo jameni Homa Bay? Si ndio? Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Homa Bay, siku nyingi sehemu hii ilibaguliwa, ni kweli ama si kweli? Siku nyingi sehemu hii iliwachwa nyuma, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia my friends, kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema tunaunda serikali ya broad base, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kumaliza ukabila, serikali ya kumaliza ubaguzi. Hii sehemu hii Homa Bay haitabaguliwa tena, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii Homa Bay haitabaguliwa tena. Munanielewa? Munanielewa watu wa Homa Bay? Munasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuungane hapo kwa broad base, tuungane. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Tumekubaliana watu wa Homa Bay, mnasema tuendelee pamoja na msikuwe na wasiwasi. Wale majamaa wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawatapata nafasi Kenya hii. They will get no chance in this nation. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua ule mjamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki? Ule jamaa hana track record yeyote, hana mpango ya Kenya yeyote. Alikuwa bunge, one term member of parliament. Kule bunge hakucontribute hata kitu moja kwa debate ya parliament. Hakuna motion alipeleka bunge, hakuna bill alipeleka bunge. 5 years wasted, mtu ambaye hana track record yeyote.
Saa hii anazunguka kwa makanisa, sijui wapi, kwa mazishi, sijui kwa maduka, akituambia ya kwamba anataka kutuenezea mambo ya ukabila. Mimi namwambia huyo jamaa wa pepo chafu ya ukabila na mambo ya uchochezi, he will get no chance in the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? He neither has a track record nor does he have a plan for the future of our country. Nyie mnanielewa? Wale watu mimi nimewaeleza watupatie mpango yao, watuonyeshe maono yao, watuonyeshe ajenda yao, watuonyeshe sera yao. Wakasema hawana sera, ati ile kitu wako naye ati ni mambo ya uchochezi, ukabila na chuki ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie wale wa jamaa, kama shida yenu ni William Ruto, mimi niko tayari kupambana na nyinyi. Ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? I am ready for you guys. Tunaelewana? Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, mtu mwenye hana track record, mtu mwenye amekuwa bunge one term, hajafanya bili yeyote, hajapeleka motion yeyote, debate, amenyamaza bunge miaka 5. Saa hizi anatuambia mambo ya ukabila. Mimi nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa, ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe, akaenda huko akakuwa extortionist, ana extort watu ambao ni wafanyabiashara, alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Unajua mtu ambaye amezoea kugawanya watu, mtu amezoea mambo ya ukabila, huko kijiji yao ameua wasichana, huko kwao amenyang'anya mali ndugu yake na watoto wao, alafu anakuja hapa ati atanyang'anya mali wa Kenya. Hawezi. He will not. Sijui kama tunaelewana. Juzi nasikia anaongea maneno sijui ya tenda, sijui anaongea maneno sijui ya Chinese company. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Sisi tunafanya kazi na kampuni ambazo ziko na track record. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship. We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Mnataka huyo mtu mtapeli akuja azungushe contractors wetu? Wewe mtu tutakuanika, my friend, and you will get nothing. Sijui kama tumeelewana. Tumekubaliana? Mnasema tumalize ukabila na wakabila wote wahame Kenya na wale wote wenye chuki hawatapata chochote. Tuendelee ama tuendelee? I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa inaitwa good for nothing. The good for nothing opposition. We want to tell you, you have no track record. You have no plan for Kenya. You have no agenda. You have no vision. You have no program for any country. You have no plan. You have no vision. Mi nataka niwaulize, wale watu watashindana na sisi? Watashindana na sisi? Ati wanajiita alternative nothing. What is that? What are those people called? Wanajiita sijui the good for nothing opposition calling themselves alternative nothing. You will go nowhere when you have no plan. You will go nowhere when you have no agenda. The people of Kenya wako na akili, wanajua agenda inaelekea wapi. Wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka maji wakunywe, wanataka hospitali yao iwe na madawa, wanataka watoto wao wasome, wanataka kilimo ituletee chakula ya kutosha tuondoe njaa, wanataka biashara hawa vijana wafanye kazi na waendeshe biashara yao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? How can a planless opposition, How can characters opposition for nothing, good for nothing opposition, alternative nothing, how can they challenge the people of Kenya if they have no plan and they have no agenda? Na tutawaambia mpaka wasikie, kwa sababu we have no time to waste with people who have no agenda, who have no program. The people of Kenya are busy. We want to deal with our issues. We want to move the country to the next level, and we have no time for characters who have no plan for our nation. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Niko hapa na dada yetu Nyasuna Wanga, gavana wa jimbo la hapa Homa Bay. Wapi nduru ya Nyasuna jameni?
Yawa, jothurwa untie? To apenjou jo Oyombe, jo Kanyaluo, jo Karachuonyo.